Sasa nikianza na Dr. Kiaruz kutokea Uhuru Hospital. Mchezo wa soka unakusanya watu. Watu wanakusanyika sehemu moja, wanakuja, kuna wanaocheza, wanaotazama. Nyinyi kwa upande wenu kama wataalamu wa afya, mikusanyiko ya watu inatengeneza fursa? Huwa mnaitazama kama fursa mikusanyiko ya watu?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi ni kaimu mkurugenzi kutoka hospitali ya Uhuru pamoja na Tanzanite. Kulingana na mada iliyopo mezani, football economy, tunapokuwa tunaangazia michezo kama fursa kwenye sekta ya afya, tunaona kwetu michezo inatengeneza fursa tunapokuwa na mkusanyiko wa watu, kwa sababu watu wanapotoka sehemu mbalimbali wanapokuja katika maeneo yao wanapokuwa wamefikia, lakini katika eneo la viwanja wanaweza wakapata changamoto mbalimbali za kiafya. Kuna watu wanakuwa na matatizo mbalimbali.
Tunawaonaga wengine wanabebwa, matokeo sio, anabebwa mtu.
Kwa hiyo kwetu kama wadau wa afya inakuwa ni fursa, kwa sababu tunaweza kuweza kutoa huduma zetu za afya kulingana na matatizo ama changamoto wanazokuwa wamezipata. Lakini matatizo ukiachana na upande wa fans, kuna kwa mfano upande wa footballers ama wanamichezo, wachezaji wenyewe wanakuwa pia wana matatizo mbalimbali yanayotokana na kazi ambao wanakuwa wanaifanya pale uwanjani.
Wachezaji.
Mchezaji anapokuwa anacheza mpira anaweza akapata majeraha, na majeraha yapo ya aina mbalimbali, yapo ya mifupa, yapo ya viungo. Kwa hiyo sisi kama hospitali tuna jukumu ama tunapata fursa ya kuweza kuwahudumia wachezaji kwa kutibu majeraha hayo mbalimbali.
Asante kaimu mkurugenzi kutoka Uhuru Hospital. Nikija kwako mbunge wa Nyamagana, Mheshimiwa Stanislaus Mabula, wewe ndio unaadili na wananchi moja kwa moja. Unapokwenda kwenye maeneo mbalimbali ya wananchi wako katika jimbo lako la Nyamagana, wanaizungumziaje Pamba?
Nakushukuru sana ndugu Rwambano. Jamani, habari za asubuhi, mchana tayari. Kwanza nianze tu kwa kusema mpira wa miguu ni moja kati ya michezo maarufu na unaopendwa sana duniani, hasa kwa ukanda wetu wa Afrika pamoja na Ulaya kwa ujumla. Sasa hivi tunaona na Asia pia. Kwa hiyo unapomzungumzia mwananchi wa kawaida na tukio la mpira wa miguu, unaweza kuiona feeling yao hasa kuanzia kwenye biashara ya watu wenye mabanda ya video. Kule ndiko unakoweza kuona namna gani mwananchi wa kawaida anavyovutiwa na mpira. Kwa hiyo anatumia muda wake kujiandaa, kwanza kujua atakuwa na uhakika wa kwenda kutazama mpira wenyewe. Kwa hiyo hata wale tu wenye yale mabanda wenyewe, hiyo ni biashara. Tunaita maarufu kule wanaita kanyabazongo, mabanda umiza.
Kibanda umiza, yes.
Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya mpira wa miguu kwa wananchi moja kwa moja namna wanavyofuatilia mpira wa miguu. Lakini kwenye viwanja vyetu ambavyo viko pembezoni ya milima na maeneo yaliyobikwa na miti mingi, na yenyewe inaweza kukupa ni namna gani wananchi wanayo feeling na mchezo wa mpira wa miguu, hasa kwenye mazingira yale wanayokwenda kusimama na kuangalia mpira. Sasa namna gani Pamba inazungumzwa Mwanza? Na mimi kwa kweli nitumie fursa hii kuwapongeza sana veterans na wachezaji wa Pamba wa zamani ambao kwangu mimi naamini ndio mtaji wa kwanza wa Pamba yenyewe, kwa sababu wanapata bahati ya kuwa na wenzao walioitengeneza timu kabla ya wao hawajawepo. Na watu wa Mwanza wanapenda mpira. Mazungumzo yao wakati wote ni kuiona Pamba inafanya vizuri, na Pamba inapofanya vizuri ndipo hamasa yao unapoweza kuiona. Tumeona wameshinda mechi moja ya mwisho ya Dodoma, kabla hawajaja kucheza na Azam, mapokeo yake yamekuwa makubwa sana. Lakini kadri unavyoona nasema Veterans Mwanza wamekuwa wao ndio chachu ya mafanikio ya timu hii, ni kwa sababu ya ule umoja wao na timu kwa ujumla. Kila walipo watu wakiangalia picha, amezungumza PM pale kwenye mitandao siku hizi ndio maisha yaliko. Kwa ukitaka kuitazama Pamba ilicheza Dodoma, lakini unaona picha nyingi za wachezaji wa zamani, inakupa moyo kwamba hawa wapo, maana yake kuna kitu kizuri kinaendelea na kinakuja. Kwa hiyo watu wa Mwanza wameipokea Pamba kwa mikono miwili, wanaifurahia timu yao, na kadri inavyofanya vizuri ndivyo hamasa inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tunapozungumza uchagizaji wa soka kwenye swala maendeleo, maendeleo ni uwekezaji Luambano. Kwa hiyo hiki kinachofanyika sasa ndio uwekezaji wenyewe ambao utakuja kuleta matokeo ya maendeleo kupitia watu wetu na fursa zingine ambazo zitaendelea kujitokeza.
Okay, kwa nafasi yako wewe ni mwakilishi wako bungeni na ndio mwakilishi wa eneo la Nyamagana. Vipi maeneo ya wazi ya kuchezea yapo kwenye mikono salama? Maana sasa hivi kila sehemu tunasikia papa watoto wakicheza tu siku mbili pamevunjwa, tengenezwa kitu kingine. Wewe maeneo, katika maeneo yako yale uwakilishi yapo salama ya michezo?
Kiukweli maeneo mengi naweza kukiri kwamba yako salama, na yako salama kwa sababu ni maeneo ambayo tumejitahidi kuyatunza kwa muda mrefu. Yako ambayo yamefanyiwa uhujuma ya kuvamiwa na kujengwa miundombinu mingine, lakini mengi tumefanikiwa kuyatunza, na program kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa jimbo la Nyamagana ni nyingi sana, hasa za kuendeleza viwanja vyetu vile ambavyo vimetengwa kwa ajili ya mazingira hayo, kuanzia kwenye kata zote 18, ukiacha zile kata ambazo ziko kwenye mazingira ambayo ni ya kwenye miinuko kwa maana ya milima mingi, lakini zile kata zote zenye nafasi ya tambarare takriban kata 11 kati ya 18 zote zinayo maeneo ya wazi zaidi ya mawili, na mengine tunayo program nzuri hata ya kutengeneza. Tunapozungumza Pamba ni lazima tuwe na investment pia za vijana huko mbele. Huwezi kuendelea kuwatunza vijana kupitia kwenye mahoteli. Kwa ukienda kwa mfano kata ya Pamba eneo la Bugalika, kuna eneo kubwa sana pale, ili tumeliandaa kwa ajili ya kujenga hostel, viwanja vya mazoezi, lakini hata timu zetu pia zitakuwa zinakaa pale. Kwa hiyo ni moja ya maeneo ambayo tunaamini tunapozungumza uchumi kutokana na mchezo wa soka, maendeleo kama nilivyosema yatakuja kadri tunavyoendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba mpira na timu yetu ya Mwanza inakuwa ni sehemu ya chachu ya maendeleo ambayo tunayazungumza.
Asante mbunge wa Nyamagana Stanislaus Mabula. Nikija kwako Alhaji Majogoro, mjumbe wa bodi ya Pamba. Takribani nimekusikia Majogoro mnahangaika na Pamba kama si miaka 6-7, mnapambana tu na Pamba ile. Ingawa mimi nilikuwa nawaita Pamba nyepesi, sikumaanisha kwamba ilikuwa ni timu dhaifu. Nilikuwa naimaanisha matilio yenyewe ya Pamba ukiweka hivi ni nyepesi. Kwa hiyo lazima mjivunie kile ambacho mlikuwa mna jina lake mnalolitumia. Baada ya ujio wa Jiji, nyinyi mlitoka nayo Pamba huku ile ya kawaida, Jiji wakaamua kuingia kati nao washirikiane mtengeneze. Ujio wa Jiji ilitengeneza nafuu gani kwenu katika kuhakikisha tunaiona Pamba leo inacheza ligi kuu? Yaani Jiji ilicheza nafasi ipi ambayo nyinyi mliishindwa kwa miaka kadhaa mkajikuta mmepanda daraja?
Ya, na kushukuru sana Luambano. Habari ya mchana. Kitu cha kwanza ambacho nafikiri ni muhimu sana tuelewe ni kwamba Jiji wameikuta Pamba ikiwa ligi daraja la kwanza. Maana yake ni kwamba huko nyuma kuna watu waliishikilia Pamba mpaka Jiji wakaikuta.
Ndio nilikuwa nakusikia.
Yes, mpaka Jiji wakaikuta timu ikiwa ligi daraja la kwanza.
La kwanza.
Lakini naamini pia ukiachana na brand ya Pamba, Jiji pia walivutiwa kuichukua timu kwa sababu iko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni sahihi nikisema kwamba kuna watu ambao wanatakiwa kupewa sifa zao kwa kuifanya timu ya Pamba kuwepo ilipo mpaka Jiji wakaichukua. Wapo watu wengi sana, lakini nafikiri nitakuwa natenda dhambi nisipowataja wachache kama Evaristi Agila ambaye alikuwa mwenyekiti wa mwisho wa klabu ya Pamba wakati Pamba inachukuliwa na Jiji. Wapo watu walio play roles kubwa, Jamali Mneki, Wapo akina Alimu Alibai, wapo watu wengi. Pamba imepita katika mikono ya watu wengi, kina Mzee Gachuma, Mheshimiwa Mabula hapa wamepambana, Mama Angeline Mabula ambaye huyu kwa historia alitoa nauli ya Pamba imekwama Dar es Salaam, wachezaji wakapanda basi wakaja Mwanza, wamefika siku hiyo hiyo wakacheza mechi. Maana yake asingefanya msaada ule leo tusingekuwa tunaiongelea Pamba. Lakini pamoja na hayo, pamoja na mapambano yote ambayo tulikuwa tunapambana, kuna sehemu tulikuwa tunakwama, na sehemu kubwa ambayo tulikuwa tunakwama, tulikuwa tunakwama mwisho. Mwanzo tulikuwa tunatumia nguvu kubwa. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, nguvu zilikuwa zinapungua kwa sababu ya uchumi wa watu tunaowategemea. Lazima tukubali kwamba wale waliokuwa wanatoa pesa zao kwa ajili ya Pamba walikuwa wanatoa pesa kwa ajili ya mapenzi. Na hapa pia nisimsahau Mheshimiwa Jambo Salum Mbuzi, ameplay part kubwa sana. Walikuwa wanatoa kwa mapenzi. Sasa unapotoa pesa kwa mapenzi, wakati huo huo huna obligation ya kutoa kwa ajili ya klabu, unatoa kwa ajili ya mapenzi. Inafika kipindi familia yako inakuhitaji, taasisi yako inakuhitaji, kwa hiyo hata nguvu za kuipeleka kutoa pesa zaidi kwa ajili ya kuisupport team inaenda inapungua. Na kwa experience championship, ukifika kwenye raundi ya 20 kuelekea raundi ya 30, bajeti yake ni kubwa kuliko raundi 20 zilizotangulia. Sasa wakati wenzetu walikuwa wana inject pesa nyingi sana kuelekea mwisho, sisi tulikuwa uwezo wetu unashuka. Lakini mimi niseme tu ukweli, pamoja na uwezo kushuka, tulikuwa tunapambana kwa kiasi kikubwa kuonyesha kwamba tuko strong na tuko imara. Mara kadhaa nafikiri Geita walipanda juu yetu kwa pointi moja. Mashujaa kama unavyojua hatuwezi kusema sana, lakini wanajua walipandaje kupitia kwetu, wanajua kilichotokea kule kwao. Lakini mwisho wa siku mimi niseme tu kwamba kwa sababu Pamba ni timu ya watu ambayo iko mioyoni mwa watu. Lwambano, nikwambie tu, Pamba ni tofauti na timu zingine ukiacha Yanga na Simba. Pamba ni timu pekee ambayo ina mashabiki wake. Yaani kuna watu humu ndani wanaishabikia Pamba tu, sio Yanga, sio Simba. Kwa sababu ni timu ambayo iko mioyoni mwa watu, watu walikuwa wanapambana kuhakikisha Pamba inakuwa hivi ilivyo. Lakini tuwashukuru sana Jiji. Jiji wamefanya kazi kubwa, na kitendo cha wao kuichukua Pamba ilikuwa ni kama mapinduzi katika soka la Mwanza. Kitendo cha wao kuichukua, wameiboost kwa kiasi kikubwa, wameisaidia Pamba kwa kiasi kikubwa. Angalau leo mnaweza kuja tukafanya mjadala hapa Pamba ikiwa ligi kuu, na ni kazi kubwa sana ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Nakumbuka mzee wetu alikuwa mkurugenzi Kaguru Mjuli, alifanya kazi kubwa, lakini bila kuwasahau madiwani wa jiji la Mwanza ambao na wao walikubali kuichukua timu, kwa sababu Lwambano, wewe unajua halmashauri zinaongozwa na madiwani hawa kina Mheshimiwa Mabula, wakiamua kwamba hatuichukui Pamba na sisi kipaumbele chetu ni kwaya, watachukua kwaya na wataendelea. Kwa kitendo chao cha ujasiri kuichukua Pamba tena ikiwa ni katikati, sio mwanzo wakati wametengeneza budget, manake budget tayari ilishatengenezwa, Pamba ikaja katikati, lakini wakaichukua Pamba wakaimiliki, na leo Pamba tuko ligi kuu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wenzake waliifanya.